TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'du. Kwanza namuomba Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi shekhe wangu, mwalimu wangu Abu Turab katika yale ambayo aliyozungumza, na pia tunamuomba Allah uhifadhi mashehe wote wa sunna na ambao wanajitahidi kutetea manhaj iliyokuwa salama. Katika muda huu, ndugu zangu Waislamu, sote tunafahamu kama bid'a ni mbaya, na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama ametahadharisha bid'a katika hadithi nyingi, bali kila siku ya Ijumaa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakataza bid'a. Kila siku ya Ijumaa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakataza uzushi katika dini, na bila shaka Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anakataza bid'a kipindi hakuna bid'a, anakataza hakuna uzushi katika dini, lakini Mtume anakataza bid'a kila Ijumaa. Na hadithi ni maarufu, hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Bali Mtume alayhi salatu wasalam kusoma hadithi alikuwa mpaka nakasirika, mpaka na uso wake na macho yake yanabadilika na sauti yake anaipandisha kwa sababu ya kukataza bid'a, na kipindi hicho hakuna bid'a. Sasa zama hizi ambazo bid'a zipo, watu wakitahadharisha bid'a wanaonekana wabaya. Lakini katika muda huu, ndugu zangu Waislamu, tazungumzia al-asbabu allati addat ila dhuhuri al-bid'a, sababu ambazo zimepelekea bid'a kudhihiri katika ulimwengu. Kama maana leo pako bid'a katika ulimwengu, kuna sababu ambazo zimefanya bid'a zienee leo ulimwenguni. Mimma la shakka fihi anna al-i'tisama bil-kitabi wa sunna fihi manjatun min al-wuqu'i fi al-bid'i wad-dalal. Jambo ambalo halina shaka ni kuwa watu kushikamana na kitabu na sunna ndani yake kuna kuokoka na kusalimika na jambo la kuingia katika bid'a na upotevu. Mtu anapotaka kusalimika na kuingia katika bid'a na upotevu lazima ashikamane na kitabu na sunna. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, hakika hii ni njia iliyonyooka ifateni. Wala tattabi'u subul, wala msifati njia zingine, fatafarraqa bikum an sabili, zikawagawa na kuwatoa katika njia ya Allah. Kwa njia iliyonyooka ni moja, si mbili. Njia iliyonyooka ni moja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuhusia tuweze kuifuata. Waqad waddaha dhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallama fima rawahu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, bali mtume ameyaweka wazi hayo katika hadithi ambayo kaipokea Ibn Mas'ud, Allah amridhie. Qal, amesema sahaba huyu, khatta lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khatta. Siku moja mtume alikuwa alikana masahaba zake, mtume akachora mstari chini hivi. Faqal, kisha akasema, hadha sabilullah, huu mstari nimeuchora hapa ni njia ya Allah. Thumma khatta khututan an yaminihi wa an shimalihi, kisha mtume alayhi salatu wasalam akakata mistari mingi upande wa kulia na upande wa kushoto. Sawa, alipokata mistari hiyo, thumma qal, kisha mtume akasema, hadhihi subul, hizi ni njia, ala kulli sabilin minha. Sikilizeni maneno ya mtume, akasema ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayhi, katika kila njia ndani yake kuna shaytani ambaye analingania watu katika njia hiyo. Mtume akataja hivyo shaytani. Katika kila njia kuna shaytani ambayo analingania watu. Thumma tala, kisha mtume akasoma kauli yake Allah, wa anna hadha sirati mustaqima, hakika hii ni njia iliyonyooka, fattabi'uhu, ifuateni, wala tattabi'u subul, wala msifate njia zingine, fatafarraqa bikum an sabili, zikawagawa na kuwatoa katika njia ya Allah.
Wanawazuoni wakasema kuwa hizi subul ambazo zimetajwa hapa ni uzushi katika dini na upotevu, na sheitani ambaye anawalingania watu katika hizo njia ni mtu wa bid'a. Wakafasiri hivyo wanawazuoni wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa ndugu zangu Waislamu, فالأسباب التي أدت إلى ظهور البدع تتخلص في الأمور التالية. Nadhani kutajieni sababu chache ambazo zimepelekea watu kuanguka katika bid'a. Sababu ya kwanza, aljahlu bil ahkam bi ahkami din, watu kuwa wajinga wa dini yao, watu kuto kusoma dini yao, watu kuto kujua mambo ya dini yao. Hii ni moja katika sababu ambazo zinawapelekea watu kuingia katika bid'a. Kullama mtadda zaman wa ba'uda an-nasu an athari ar-risal, kila zama zinapokwenda na watu kuwa mbali na zile athari za ujumbe, kuwa mbali na dalili, qalla al-ilmu, elimu inafikina kuwa chache, wa fasha al-jahl, na ujinga kuzagaa. Kama akhbara bidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kama alivyoeleza hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallama biqaulihi, aliposema man ya'ish minkum, atakayeishi miongoni mwenu, fasara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi. Wa qawlihi, na kauli yake aliposema inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad, Allah subhanahu wa ta'ala hatoiondoa elimu mara moja tu katika vifua vya waja, hapana, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ataiondoa elimu kwa kuwachukua wanawazuoni. Hata idha lam yubqi alima, itafikia kipindi wasomi hawapo tena. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, Mtume anasema watu watachukua viongozi wao watu wajinga. Fasuilu, kisha watakuwa wanaulizwa masala ya dini, faaftau bighairi ilmi, kisha watatoa fatwa pasina elimu, fadhallu wa adallu, watapotea wao na kupoteza wengine. Kwa Mtume akataja kwa patakuja viongozi wajinga, bimaana watu ndio wanalingania katika hii dini wajinga wajinga wana elimu. Hawa watakuwa wanauliza maswali ya dini, wanajibu pasina elimu, watapotea wao na kupoteza watu. Kwa hakuna jambo ambalo linaiondoa bid'a kama elimu. Kwa jambo la kwanza ambalo linafanya watu leo waingie katika bid'a ni ujinga. Watu hawataki kusoma dini yao. Mtu anakaa na ubishi tu anakuambia mimi sikusoma lakini unaweza kunidanganya. Mimi sijasoma hata somo limoja lakini wallahi usio kunidanganya katika ya mambo. Ya akhi, wewe hujasoma utadanganywa vipi? Tayeb, hili la kwanza. La pili, ittiba'ul hawa, kufuata matamanio. Kama leo watu wanakuwa katika bid'a kwa sababu ya matamanio ya nafsi. Man a'rada 'anil kitabi wa sunna, kila mwenye kupuuzia kitabu na sunna, ittabaa hawahu, ni lazima afuate matamanio yake. Yaani mtu yuko tayari kuweka maslahi ya matamanio yake mbele, lakini aache kitabu na sunna. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in lam yastajibu lak, ikiwa kama hawatakuitikia wewe Muhammad, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, basi tambua kuwa hao wanafata matamanio yao. Waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, hivi ni nani aliyepotea kuliko yule ambaye anafata matamanio yake pasina ya uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo katika masala ya watu kupotea na kuingia katika bid'a ni kwa sababu ya kufata matamanio ya nafsi. Mtu yuko tayari kuacha kitabu na sunna, lakini yale ambayo nafsi yake inapenda ndio anachukua hapo, hata kama atakuwa ni ya batil. Naam, eti wakati wa adhana au atatoa baadaye kama unavyofanyaga, sio? Tayeb. Kwa jambo la pili ambalo linawaingiza watu katika bid'a ni kufata matamanio ya nafsi. Sawa. Jambo la tatu, at-ta'assubu lil-ara'i war-rijal, watu kuwa mashabiki, watu kuwa mashabiki wa rai na watu. Kuna mkutano na mtu yeye kazi yake ni shabiki. Ndio maana nimeona siku moja Facebook jamaa mmoja anaandika eti zama hizi kuna machawa hata katika mashehe. Machawa na wajana wale watu ni ule mtu ambaye kila mtu akifanya kitu lazima awe nyuma yake.
Anamshikia viatu huyo chawa. Yani akizungumza mambo ambayo kinyume yuko sawa, yuko naye. Medamu yeye ana ushabiki na huyu mtu. Ataassubu lilara'i warijal yahulu baina almar'i wattiba'i dalil. Mtu kwa mshabiki wa rai na watu, jambo hili linaweka kinga, linaweka kiziwizi baina ya mtu na kufata dalili. Kwa mtu akiwa ni mshabiki, hata umpe dalili kiasi gani, ni vigumu kufata dalili, ni vigumu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, walikuwa wakiambiwa fateni yale ambayo ameyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, qalu, wao wanasema bal nattabi'u ma alfain au ma alfaina alayhi abaana, sisi tunafuata yale ambayo tumeyakuta baba zetu wako nayo. Kwa wakaacha nini haki kwa sababu ya taasubu kwa baba zao. Unakuta mababa zao wanaabudu masanamu, wakasema sisi tunawafuata mababa zetu. Na hii hali ndio iko leo hata katika jamii zetu hizi. Mtu unakutana ni mshabiki, mtu anasikia huku amezungumza hivi, hata kusikiliza huku amejibu nini, kwa sababu ni mshabiki. Hakisasikia tu shekhe wangu kasema hivi, ndio hivyo hivyo. Ndio maana wengi wanapotea katika masala. Mfano mdogo tu, Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala aliulizwa swali, ikiwa kama mwanaume atamlazimisha mke wake kuvaa kufunika sura yake, hili jambo vipi? Sheikh akasema katika mambo ambayo yanatakikana mwanamke amtii mume wake ni hilo. Mume akikulazimisha ufunike uso wako, lazima mtii katika hilo. Panakuja shekhe mwingine anaulizwa swali hilo hilo, anaambiwa je, ikiwa kama mwanamke atalazimishwa na mume kuvaa niqabu, mwanamke afanye nini? Ngo asikubali, ikiwezekana atoke katika ndoa yake. Alafu mtu anachukua hii fatwa ya shekhe wake kwa sababu ni mshabiki, ndio anachukulia hiyo hiyo. Sheikh fatwa ilitolewa na al-Allama, wanasema katika wanazuoni wa sasa, Imamu dunia katika zama hizi ni Sheikh Fauzan, wanasema hivyo hata wanazuoni wengine. Anafutu hivi, alafu sisi wanafunzi wa kawaida tunafutu hivi, unachukua kauli ya mwanafunzi unaacha ya Sheikh. Hiyo yote nini? Taasub, kuwa na ushabiki katika rai, kuwa na ushabiki kwa watu ni sababu ya watu kuingia katika bid'a. Ili tusipoteze muda kwa wengine, jambo la mwisho kabisa ambalo linapeleka watu katika bid'a, atashabuhu bilkuffar, kujifananisha na makafiri. Wa huwa min ashaddi ma yuqi'u fil bid'a, ni katika jambo likubwa ambalo linawaingiza watu katika bid'a, kama fi hadithi Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Waqid al-Laythi, Allah amrehe amhifadhi au amridhie, qal, sahaba huyu amesema, طيب kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila Hunain, siku moja tumetoka pamoja na mtume tukaenda Hunain, ilikuwa katika vita vya Hunain. Wa nahnu hudatha'u ahdin bikufrin, na sisi ndio ilikuwa mwanzo mwanzo tunaingia katika Uislamu. Hawa maswahaba ilikuwa ndio bado wanaslimu slimu. Walilmushrikina sidratun yaqufuna indaha ay yu'azzimunaha wa yuqaddisunaha, washirikina walikuwa na mti wao ambao walikuwa wanautukuza. Wayanutuna biha aslihatahum, na walikuwa wanakamata silaha zao wanazininginiza katika ule mti. Yuqalu laha dhatu anwat ay dhatu muallaqat, huyo mti ulikuwa unaitwa kuwa ni mti wa kuninginiza kwa sababu walikuwa wanakamata silaha zao wanazinginiza katika huyo mti. Sahaba huyo anasema famararna bisidra, tukapita katika huyo mti, fakulna, tukasema ya Rasulullah ij'al lana dhata anwatin, na sisi tuwekee mti wa kwa tunaninginiza silaha zetu, kama lahum dhatu anwat, kama gisi hawa na wenyewe na mti wao ambao wanautukuza na kuninginiza silaha zao. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, mtume akasema Allahu akbar, kwa mshangao, innaha sunan qultum, hii ni sunna ambayo mmeizungumza nyie. Walladhi nafsi biyadihi, mtume akasema namuapa yule ambaye nafsi yangu iko katika mkono wake, Kama qalat banu Israila li Musa, kauli yenu hii ni kama jinsi walivyosema Bani Israila kumwambia Musa, ij'al lana aliha kama lahum aliha. Waliwaambia ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Watu wa Firauni wa Musa alimwambia hivyo Musa, wakati baada ya kuokolewa na ile na vitimbi vya Firauni, wakavuka bahari, wakapita sehemu, wakaona watu wana miungu yao wanaabudu. Bani Israeli akamwambia Musa, ij'al lana ilaha, na sisi tufanyie tuletee Mungu kama lahum aliha, kama na gisi hao wana Mungu wao. Musa aliwajibu aje? Qala innakum qaumun tajhalun, ninyi wajinga, hivi mnamsahau Mungu aliwaokoa na Firauni, mnakuwa mnadai Mungu mwingine? Mtume akamalizia akasema, la tarkabunna sanana man qablakum, mtafata njia na nyayo za wale waliokuwa kabla yenu. Kwa katika mambo ambayo yanawaingiza watu katika bid'a ni kujifananisha na makafiri. Mfano maulid. Kwa nini hawa watu wamezua maulidi? Ni baada ya kuona manaswara na maulidi yao. Bali na siku moja mimi niko Masri, nikasikia nikasalia katika msikiti wa Sheikh Azhar, anatoa hivyo hivyo, ilikuwa ni siku ya hii Christmas. Akazungumzia Isa, akasema kwa inajuzu kusherehekea Christmas kama kisi tunasherehekea maulidi, akasema hivyo hivyo. Kwa hawa watu wa bid'a kusherehekea mazazi ya Mtume ametoa wapi? Kwa manaswara. Vile vile hawa wanawake leo ambao wanasherehekea kuzaliwa kwao kila mwaka wametoa wapi? Kwa manaswara. Kwa kujifananisha na manaswara au kujifananisha na Mayahudi na manaswara ni sababu ya watu kuingia katika uzushi. Kwa hali mambo ambayo inatakikana kila Muislamu ajiepushe nayo, na jambo likubwa ambalo nimelitaja aljahal, watu wasome dini yao. Jambo la pili ambalo inatakikana kila mtu alichukue ni mtu kuacha ushabiki. Wewe ukiacha ushabiki ukasikiliza haki au ukasikiliza huku na huku, wallahi utasalimika na bid'a. Lakini meda mimi na shekhe wangu namfuata huyo huyo, tizama hapa juzi juzi, si watu wamekaa hapa kwenye mamikro haya na kupayuka, yani subhanallah, na kuzungumza kwa maulidi ni bid'a. Wakati wa maulidi ya kuzungumzwa haya shekhe, watu wamekaa hapa wakapiga vita maulidi. Je, tuwaulize swali, hii bid'a ya maulidi ni kubwa kuliko bid'a ya maibadhi ya kusema kwa Qur'ani ni makhluq? Hii bid'a ya maulidi ni kubwa kuliko bid'a ya kusema kwa Qur'ani ni kiumbe? Kwa nini maulidi mmesimama nyinyi wote lakini mnashirikiana wao maibadhi ambao wanasema kwa Qur'ani ni kiumbe? Mmekataza nini? Mnafanya nini? Kwa hao ndio wasema Burundi, kuweni muwe na uoni. Watu wanakaa hapa maulidi bid'a bid'a bid'a. Haya, vipi kusema Qur'ani kiumbe? Hii sio bid'a. Na hii unaposema kwa Qur'ani kiumbe, bi maana unasema kuwa Allah ni kiumbe. Yapi bid'a kubwa? Ni ipi? Kwa nini wapige vita masufi kwenye maulidi yao kisha huko wanashirikiana na maibadhi tena? Bana kwamba acheni ushabiki katika dini. Fateni dalili, fateni haki. Mkifanya hivyo mtasalimika, wa illa Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi kwa tunafikisha na tuendelea kufikisha mpaka kufa. Tunamwomba Allah tuthibitishe katika Uislamu na Sunna. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.